Asante, jipigieni makofi mengi sana na vigelegele. Asante. Sasa ndugu zangu wageni waalikwa, ni muda mzuri kwa ajili ya zawadi kwa maharusi wetu siku ya leo, na zawadi zetu zitakuwa katika mtindo ufuatao. Kwanza kabisa tutakuwa na zawadi za jumla, ambapo wageni wote waalikwa tutakuja kutoa zawadi. Vijana kule juu mngekuwa watulivu ingesaidia sana. Tunaombeni sana utulivu. Tutakuwa na zawadi za jumla na baadaye tutakuwa na zawadi za makundi maalum ambayo yamejiorodhesha kwenye karatasi zetu. Kama ndo kwanza umefika na ulikuwa na nia ya kujiandikisha na kujiandikisha, naomba muone Mr. Mahenge popote pale alipo. Mr. Mahenge, naomba unyoshe mkono tafadhali. Mwalimu Mahenge yule kule mwisho kabisa, tembea tembea watu wakuone. Tunaelekea mwisho kabisa. Kwa sasa ni zawadi za jumla, lakini baadaye tutakuja kwenye orodha ya watu ambao wamejiorodhesha. Sasa kwa heshima kubwa, naomba tuanze na zawadi kwa biharusi. Tuwaone wale wote ambao wamekuja na nia njema kwa biharusi waje wawe. Karibuni kwa ajili ya zawadi.
Macho macho.
Asante. Asante. Mbona zawadi wameleta wachache? Akina mama, mpendi nani ukutano wa leo siku ya leo? Tunajua mmejiandikisha, lakini wanashindwa kuleta watu huku tu jamani. Hebu karibuni basi mje kwa zawadi. Asante sana, nawashukuru kwa zawadi za biharusi. Karibuni sasa kwa zawadi ya bwana harusi. Joni, kamata hapa, sogea mbele hapa. Sogea mbele hapa tuwaone ndugu jamaa na marafiki wanaokupenda wakija kukupongeza. Karibuni sana.
Kuna ambao hawajaja bado? Tayari, asante. Kama familia ama kuna mtu ambaye anadhamini ya zawadi hizi. Asante. Sasa ni zawadi zile za makundi ama watu ambao wamejiorodhesha. Niwaombe sana watu wote, hakikisheni mna zawadi zenu hapo karibu. Tukikutaja basi moja kwa moja unaleta zawadi na usitokee mbali, anzia hapa ulete zawadi zako. Naomba wafuatao sasa walete zawadi zao. Ushemasi wa Ushokola, ushemasi wa Ushokola. Tunaombeni utulivu, tunaombeni utulivu wageni waalikwa, tunaombeni utulivu sana. Maelekezo yasiwe mengi sana. Yes. Ushemasi wa Ushokola.